Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Na kutokana na siku ya leo kwamba ni siku ya kula na kunywa, na tumetoka kwenye mfungo, kwa sababu Idi hii ni tofauti na hata ile ya mfungo tatu. Hii ni sunna, yani mtu kabla hujatoka nyumbani ule, ni siku ya kula haswa, kwa sababu umekaa siku 29, ulikuwa wewe muda huu tayari tumbo linahitaji, lakini unalizuia, kiu lakini unalizuia. Sasa leo tumefunguliwa kula na kunywa, na ndio maana ikaitwa yaumul fitri, siku ya kula, siku ya kula. Tukale vilivyokuwa vya halali, tukale vilivyokuwa vya halali, tukanywe vilivyokuwa vya halali, ndugu zangu. Na ni vyema tukala kwa pamoja, tukajumuika kwa pamoja, tukala kwa pamoja. Ni sunna katika siku kama hizi za furaha. Al-Imamu Hasan al-Basri anasema kukaa wewe ukala na mzazi wako. Tena hii kauli nimeikumbuka baada ya kumuona ndugu yangu Yusuf, na siku nyingi sana hatujakutana. Al-akhi pale, Allah akulipe kila la kheri. Baada ya kumuona nimekumbuka kafatana na familia yake wamekuja hapa. Bila shaka katoka huko anakotoka kaja kula sikukuu na familia yake. Unaweza ukaona kama ni mambo ya mila mila tu, lakini wallahi ni jambo la kiibada, mtu kukaa na familia yako katika siku ya furaha kama hii. Al-Imam Hasan al-Basri, nani hamjui Hasan al-Basri katika dini? Ni gogo katika magogo. Anasemaje? Taasha al-asha, kukaa wewe ukala chakula cha usiku, ma ummik, pamoja na mama yako, mkakaa mkala chakula pamoja na mama yako. Taqiru ainuha, likawa lile jicho lake linatulia, anafurahi kwa kula na mwanaye. Tuanisuha, na wewe ukawa unampa story, hadithi, wamkumbusha hili, mwapiga story huku mnakula. Khairun, ni bora, min hijjatin, kuliko mtu kama atakwenda hija, kuliko mtu kama atakwenda hija ni bora. Na wanachuoni wanasema kauli hii amekusudia Alimamu Hasan al-Basri kwamba ile hija ya sunna, yani kushawahi kwenda ile ya faradhi, sasa mtu ukaenda tena, kwa sababu unaweza ukaenda hija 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 ukaenda, lakini ile ya kwanza ndio ya faradhi na ya lazima. Sasa mtu kama kashakwenda hija ya faradhi, sasa akawa anapanga kwenda hija hija hija, hizi nyingine hizi zinashindwa na mtu kukaa na mama yake, wakala chakula huku wanapiga story, au baba yako mnakula chakula huku mnapiga story, baba anaangalia mwanaye amefanya hivi amefanya hivi, mwapiga story. Wallahi ni bora kuliko wewe kama una migela yako kukusanya ukaenda zako hija, hija iliyokuwa ya sunna. Huu ni umuhimu wa siku kama hizi kukaa pamoja, tukakae pamoja tule. Kwanza chakula mkila pamoja kinakuwa na baraka, kinakuwa na furaha. Lakini ndugu zangu, ni jingine ambalo niwakumbushie kuhusiana na funga ya sita. Vijana, mbona mmekunja uso hapo? Leo sio siku ya kukunja uso, sio siku ya kununa mashehe. Yaani nikisema funga ya sita, nyewe mnatakiwa mfurahi. Kwa nini msifurahi wakati Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhana, mtu atakayefunga mwezi wa Ramadhani kama tulivyofunga, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafatisha siku sita. Mashekhe zahesabika siku sita tu hizi hapa, siku sita katika huu mwezi tulioingia, mwezi wa Shawwal. Kana kasiyami dahr, anakuwa ni kama aliyefunga mwaka mzima, anakuwa kama aliyefunga mwaka mzima. Vijana, funga hii tumewachia wazee, kina Ustazi Hassan, kina Ustazi Abdallah, kina wazee wangu huku, ndio wengi utakuta mtu anafunga sita. Tusiache kufunga sita, tukamilishe umwaka. Tumefunga siku mwezi mzima unahesabika umefunga siku 300. Ukifunga na hizi sita siku 60 kwa mahesabu. Almuhim tufungeni sita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unahesabika kama uliyefunga mwaka mzima. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man swama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu 70 harifa. Ukifunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, basi Allah anauweka mbali uso wako, kwa maana ya wewe mwenyewe na moto 70 harifa, miaka 70, tena miaka 70 ya huko akhera.
Sio ya huku, kwa sababu ya huku siku moja ya akhira ni sawa sawa na miaka 1000 ya hapa duniani. Piga mahesabu. Siku moja ya akhira, wa inna yawman inda rabbik ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Siku moja ya akhira ni sawa na miaka 1000 yale ambayo sisi tunahesabu. Sasa Allah anakuepusha na moto miaka 70 ya akhira huko kwa kufunga siku hii moja. Fungeni siku sita zilizobakia, itakuwa tayari inshallah. Halafu wepesi ni hivi, kama unaweza kuanza kesho sawa, anza kesho, piga kesho, kesho kutwa, zipige zote sita, endelea na kula na kunywa, endelea na ibada zako nyingine. Kama uwezi hivyo kijana, unaweza ukapiga hata siku mbili mbili au siku moja moja, lakini uhakikishe siku zote sita ziko ndani ya mwezi huu wa Shawwal, ziwe katika mwezi huu wa Shawwal. Kuna mtu yani zikishapita hizi siku sita ambazo watu wanafunga wengi, hizi sita hizi baada ya leo Eid kesho, zikishapita anakwambia mimi ndio nimeikosa mwaka huu. Hujaikosa, utaki tu, kwa sababu sita ni mwezi mzima huu hapa. Kwa hiyo usiseme sasa watu washafunga sita, mimi nimeikosa. Hujataka kufunga. Tufungeni sita inshallah, tutakuwa tayari inshallah. Tufungeni sita, na vile vile kama tulivyoambiwa kwenye khutba, tudumisheni yale matendo ambayo tulikuwa nayo katika nini? Katika Ramadhani. Tusije tukamwasi Allah kwa sababu Ramadhani imekwisha. Man kana yaabudu Ramadhana fa inna Ramadhana qad intaha, wa man kana yaabudu Allah fa inna Allah hayyun daimun la yamutu abadan. Aliyekuwa anaabudu Ramadhani, Ramadhani imekwisha, lakini aliyekuwa anamwabudu Allah, Allah bado yupo, aendelee kumwabudu. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqinu, mwabudu Mola wako mpaka mauti ya kufikie, ndio anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni siku ya kufurahi, tukinyanyuka hapa tupongezane na maneno ya kupongezana, taqabbalallahu minna wa minkum. Haya ndio maneno ya kupongezana, watu mnakumbatiana, taqabbalallahu minna wa minkum, tunaombeana. Yani ya maneno maana yake Allah atakabali matendo yote tuliyoyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na haya tutakayofanya katika masiku yanayofuata. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma yassir lana kulla asir. Allahumma yassir lana kulla asir. Allahumma yassir lana kulla asir. Fa inna taysira al-asir ilayka yasir. Nasaluka at-taysira wal muwafata fi dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.